Unajua wasanii ndo watu ambao wanaweza kukuelimisha, alafu ndo watu ambao wanaweza kukupotosha. Mi nilimchiti demu wangu akanifumania, na kawaida demu wangu sio mtu wa kuuliza ushauri, anajichukulia sheria mwenyewe.
Okay.
Sasa baada ya kunifumania, sijui alipata wapi akili ya kuomba ushauri, akamwomba ushauri Marioo, na Marioo akamjibu kutokana na anavyoelewa, akamwambia yeye akimwaga mboga mwaga ugali bado poa, akikuchiti mlipizie bado poa, kileta mbwai leta mbwai bado poa. Marioo akaona haitoshi, akaendelea kumshauri, akamwambia we ukui mpaka leo bado unalilia mapenzi.
Yeah.
Kesho yake demu wangu akanichiti. Na ukitaka hali ya mahusiano ya mwenzako kwa sasa hivi, angalia nyimbo anazozisikiliza. Hivi kweli yupo mwenye roho mbaya kukushinda?
God have
Maana mi sijaona duniani. Kaachwa huyu. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, nywe mlevi yumbe yumbe njia. Hao penzi lao ni moto, hawawezi kuachana. Hata ukileta umbea kwamba huyu naye date naye mwenzako ameathirika, atakwambia nilimwambukiza mimi. Na kwenye harakati za kumpata mpenzi, kuna wanaume wengine hawajui kutongoza, wanatumia nyimbo. Unamwona demu unamuelewa, unamwekea wimbo. Na hadithi ya mapenzi ngoja nikuhadithie, kwenye yangu matembezi nusu kufa nizimie. Ushaona mtoto bila malezi ndo nilikuagamie. Yaani unamwekea nyimbo ili akuelewe aje geto. Halafu geto napo na redio. Kwa hiyo akifika unamwekea nyimbo kabla hujamwekea. Au ndo maana walisema kwamba utakavyoyaanza ndivyo utakavyoyamaliza.
I wonder.
Ukimwambia kwamba una hela utaendelea kuombwa. Na unaweza ukampa hela, ukampa magari, bado akagoma kuto, si hajamuona doto. Bora umeanza na nyimbo. Kwa sababu hata kama hujui kuimba, huwezi kuzidiwa na Mama Amina. Shenzi kabisa.